Maonesho ya Utalii Kusini mwaka 2019 ni mwendelezo wa juhudi za serikali za awamu ya tano ya sekta ya utalii nchini. Maonesho hayo yameandaliwa na Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na uongozi wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ikiwemo mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya, Ruvuma, Rukwa, Katavi, Songwe na Morogoro, na kubeba kauli mbiu "Karibu Kusini kwa utalii wa uwekezaji." Nitumie fursa hii kipekee, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwashukuru sana wakuu wa mikoa hii niliyoitaja kwa ushirikiano wao mkubwa waliouonesha katika wizara yetu kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika maonesho haya.
Lazima sisi wenyewe ili tuvutie watu wengine tuwe ni watu wa kuvutia. Sasa namna mojawapo ya kufanya hivyo, kwa sababu maeneo mengine yameendelea sana kwenye utalii, ili hao watalii waache kwenda huko maeneo yaliyoendelea waje huku nyanda za juu kusini, ni lazima nyanda za juu kusini tuwe wabunifu, tufanye vitu vya tofauti na hayo maeneo mengine. Tukisema tunawaita ili waje waone huku tembo, tembo walishawaona siku nyingi. Tukisema tunawaita huku waje waone simba, simba walishamuona hata kaskazini. Ni kitu gani tunachomuita huku waje aone ambacho kule hakuna, ili atakapokuja huku atagundua kwamba yako mambo mengi. Nitataja hapa kwa mfano, tunapozungumza mlima mrefu kabisa Afrika uko Tanzania, uko Kilimanjaro, si ndio? Mimi ni Mtanzania, nazungumzia mlima mrefu, nasema uko Kilimanjaro. Lakini tungeweza kuzungumza pia habari za milima mingine ambayo tunayo nyanda za juu kusini, ili mtu afahamu. Mimi mwenyewe nimepata fursa ya kupanda mlima Kilimanjaro, na hapa sijui ni wangapi wamepanda ule mlima, lakini ule mlima bwana, nilikuwa namwambia Mheshimiwa Waziri, ule mlima hautaki dharau. Pamoja na hayo, nitoe wito ambao tunatakiwa sisi sote tuwe mabalozi. Kwanza tunahitaji kuwa na elimu, tujielimishe kuhusu utalii. Na nashukuru leo waandishi wa habari wako kwa wingi hapa. Tunatamani tuone taarifa ambazo zimesheheni kuhusu mambo mazuri ambayo yanaweza kutoka huku nyanda za juu kusini. Tunatamani mueleze haya maporomoko yanayoelezwa yako Katavi, tunaelezwa mengine yako Songwe, mengine yako Njombe. Tunatamani tusikie habari hizo ili tuvutike kwenda huko. Tunatamani tusikie habari za bustani, tunatamani tusikie habari za wanyama. Yote hayo tukiweza kuyapata kutoka kwenu, kwa sababu ninyi kalamu yenu inafika mbali, taarifa yenu inafika mbali na sauti yenu inafika mbali.
Tunayo maeneo mbalimbali ya jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori ikiwepo Iluma ambayo ipo katika halmashauri ya wilaya ya Ulanga na Kilombero, Jukumu ambayo ipo katika halmashauri ya wilaya ya Morogoro, Wamimbiki ambayo ipo katika halmashauri ya Morogoro na Mvomero. Aidha, katika hifadhi hizi kuna vivutio vingi sana vya utalii wakiwemo wanyamapori, maporomoko, ndege wa aina mbalimbali na samaki. Tunacho kivutio cha pekee ambacho ninaweza nikasema kinapatikana katika mkoa wa Morogoro peke yake. Katika mkoa wa Morogoro tunaye panzi ambaye ana rangi za bendera ya taifa. Panzi huyu anapatikana mkoa wa Morogoro peke yake. Lakini vile vile tuna mnyama anayeitwa sheshe ambaye asilimia 75 ya mnyama huyu anapatikana katika mkoa wa Morogoro. Asilimia 25 ndio wanagawana kote ulimwenguni. Lakini tunayo maeneo ya kihistoria ambayo sihitaji kuyaorodhesha hapa, lakini tunazo fursa zilizopo katika vivutio hivyo pamoja na masuala ya utalii wa picha. Yapo maeneo mazuri sana ya kupiga picha pale, kuna uwindaji wa kitalii, lakini kuna maeneo ambayo yanafanyika sport fishing, uvuvi wa kitalii, lakini kuna kambi za utalii na hoteli nzuri za kitalii zipo Morogoro. Ningeomba niwakaribishe wadau wote katika mkoa wa Morogoro kwa ajili ya shughuli za utalii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.